Kuna muda kwa siku maombi ndo yanafunguliwa mara mbili, sawa eh? Alafu kwa wiki pia, alafu kwa mwaka. Yaumia kwa siku, sawa eh? Kwa siku au kwa masaa dua zinapanda kwenda mbinguni ile wakati kabla ya alfajiri, ile thuluthi ya mwisho ya usiku, mlango uko wazi pale. Kama kuna kitu cha fasta fasta cha kumalizana, basi huo wakati we mwambie mtu tu, we si mjanja, subiri nkalale niamke uone. Umenielewa vizuri? Ikifika saa 9 tu we macho kodo, unaenda kufanya vitu vyako. Wanasema mpaka kukicha asubuhi tuwe tushamalizana ule wakati ule. Alafu wakati mwingine baada la asri hapo, ule wakati wa baada la asri pale, ghudu asal pale, ukiomba vitu vinapenya. Na kwa wiki siku mbili, hizi siku mbili ule mlango uko wazi anytime, Jumatatu na Alhamis. Jumatatu omba sana, Alhamisi omba sana. Hata hizi ibada za wiki nzima siku hizo ndo zinaenda. Leo ni lini? Shakuwa Jumanne. Sasa sala yetu hii ya magharibi mpaka lini ujue? Alhamisi ndo ita. Umeona vitu hivi? Sasa sio unaomba ovyo ovyo tu. Mimi tokea jana tumelala na njaa. Wakati gani? Kuna muda unafunguliwa kidogo, unasubiri ile alfajiri ya kweli mlango utafunguka. Unafanya kusubiria. Bwana, kuna dua yangu naomba ipitishwe hapa. Unasubiria ule muda. Na kwa mwaka Shaaban. Shaaban yote mlango ule, mwezi wa Shaaban ni mwezi mkubwa sana. Na dua zingine zenye nguvu ikiteremka mvua, omba dua. Na dua nyingine kila nyuma ya sala, ukitoa salamu sala ya faradhi pale dua inakubalika. Na sehemu nyingine kiongozi mwadilifu akikuombea dua, dua mara moja inapita. Na dua nyingine ambayo haina pazia, lazima ipite, haina kupekechwa pekechwa, ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Wengi tumekariri watoto kuwaombea wazazi. Wazazi jamani, mikono yenu kwa watoto wenu inaumba. Muombee mzazi wako akuombee dua. Mimi nitakwambia kitu kimoja, kila siku, si mnajua shughuli yangu ni dua, wallahi haupiti muda basi umwambie yule mamangu niombee dua mama. Basi zile dua zake nazifuatilia sana, kwa sababu dua ya mzazi kwa mtoto, Mtume anasema haina pazia.